Tokea Harmonize aondoke kwa Kajala na wagombane, sasa hivi yeye na Marioo kumekuwa na distance ambayo ni kubwa inayopelekea watu hawa wawili kila mmoja afanye mitikasi yake. Zamani jinsi ilivyokuwa Kajala na Harmonize walivyokuwa pamoja na namna ambavyo walikuwa na connection nzuri ya familia kati ya yeye, Marioo, Paula na Kajala, kulikuwa na combination nzuri na chemistry ya kifamilia. Ila tu baada ya Kajala kuachana na Harmonize, sasa hivi Marioo na Harmonize wamekuwa ni kama maadui. Marioo ana focus na mambo yake, na hata ukiangalia sasa hivi miongoni mwa kitu ambacho Harmonize amekionyesha ni kwamba sasa hivi amebezi kwa Mbosso Khan. Mbosso na Harmonize wamekuwa ni watu wa karibu sana, na kama tunavyojua Marioo na Mbosso ni watu ambao hawafanyi kazi pamoja, na kumekuwa na vita ya kikazi na kibiashara ya muziki. Kwa hiyo itakuwa ni vigumu sana kuona tena Harmonize akiwa na ukaribu na Marioo, kwa sababu ukiangalia tayari Marioo ameona Harmonize amemkaribia adui yake. Ni sawa sana leo hii tunavyoona Alikiba na Diamond Platnumz. Alikiba sasa hivi ni miongoni mwa wasanii ambao yani hawawezi wakawa karibu na miongoni mwa watu ambao labda wana roll na Diamond. Leo hii ni sawa sana kumuona Alikiba akiwa ana roll na Rayvanny au Alikiba kumuona akiwa na roll na msanii kama Jux, ni kitu ambacho hakiwezekani, na that's why pia hata kwa Marioo na Mbosso tayari kumesha kuwa na ukakasi ambao Harmonize yeye mwenyewe pia amekosea kitendo cha kuwa karibu na Mbosso kwa kuwa tayari Marioo ana